Ndani ya klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza anashinda michezo ya nje ya kimataifa. Nje ndani kamfunga Zalan. Tunakumbuka hapa alikuja Waganda kwenye wiki ya wananchi Yanga kafa, walikuja Zesco Lafiri msimu uliopita kama sijakosea, Yanga kafa, si ndivyo? Na msimu uliopita Rivers United alimpiga nje ndani ya Yanga katika michezo sita, minne Nabi kafa, miwili ameshinda. Nataka uniambie kwa kupata matokeo kwenye michezo miwili ni sura gani unaiona Yanga mpya chini ya Nabi?
Of course Nabi ni kocha ambaye niseme tu kwamba kwa pale mwanzoni ambapo tulikuwa tunafungwa fungwa na mechi za awali, mechi za kuanzia kwa ajili ya kuweza kuqualify kwenye mashindano kuendelea mbele, nikisema namaanisha kwamba kuna namna fulani ambavyo anakuwa anaiandaa timu. Sasa kuna muda hesabu na mipango inakataa. Sasa kwa wakati huu neema imeweza kumpitia Nabi, ameweza kupanga vitu ambavyo mipango yake na kwenda kukamilika ndani ya pichi. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba unaiona wapi Yanga, binafsi mimi ni shabiki ambaye naipenda sana Yanga na ninawishi Yanga iweze kufika mbali zaidi ili tuweze kuleta medali. Na uzuri ni kwamba sasa hivi hatuwezi kurudia makosa ambayo labda tuliweza kuyafanya nyuma, kipindi cha nyuma, lakini ukweli ni kwamba tunakwenda kufuta ile taswira ya watu waliokuwa wamekariri kwamba Yanga huwe na haribu kipindi cha kwanza wanatolewa. Wakati huu haturudii makosa, tunakwenda kufanya maajabu mbele, na naamini the way tunavyoiombea Yanga kwa sasa hivi, mbeleni huko tunakwenda kufanya mambo ambayo kila mtu atastaajabu, kwa sababu tumeanza mwanzo, ni mwanzo mzuri na tunakwenda hatutamaliza vibaya.
Nataka nisikie maneno yako mengine tena. Yaani Yanga kibabe kabisa. Khalid Aucho yuko benchi, lakini pia Shaban Juma yuko benchi na bado Djigui Diarra amalizi mchezo, lakini bado Yanga inatakata kwa ubora namna hiyo. Jikosi lenu na bado Tuisila Kisinda yupo. Kwa hiyo kosi wapo mashabiki wanaoamini mechi ijayo wasipewe Al Hilal wala wasipewe St. George, wapewe Simba huku kimataifa.
Wape,
Yaani kimataifa msipewe tena Al Hilal ya Sudani wala St George. Waiombe kafu wapewe Simba.
Sisi hatumtaki Simba. Simba hana uwezo sasa. Yaani huwezi kujitatanua kwa kuitaka Simba bro. Na umeikosea heshima kuuliza eti watu waiombe Simba bro. Sisi tunamtaji tunamtaka.
Shabiki wa Yanga ndo anasema hivyo, anasema nataka tuwakomoe Simba.
Hapana, huyo shabiki gani wa kumtaka Simba ambaye Simba tumemfokoa muda wowote, tunamtandika muda wote sasa hivi Simba kwanza usihangaike na huko mbali. Kesho tu mlete uone kama atakubali. Ataandamana hapa, hatutaki kukutana na Yanga. Kwa sababu wanaelewa. Yanga hii sio Yanga walioizoea. Yanga hii ni Yanga ambayo ina pesa. Yanga hii sio ile Yanga ambayo ilikuwa inapenyezewa vibahasha fulani hivi, wachezaji wanachukua vibahasha fulani afu end of the day.
Nakusikiliza.
End of the day, umenielewa? End of the day tunakuja tunafungwa goli 4, tuliwahi kupigwa goli 4 na Simba hapa. Goli ambazo zilikuwa za mpango mpango. Sasa kwa sasa hivi Simba wenyewe wanajua hivi kweli unawezaje kuwa na investment kama ya kina Aziz Ki, Mayele, Lomalisa na wengine wengine, timu nzima. Hakuna mchezaji ambaye anapata 500,000. Mchezaji wa Yanga kabisa mshahara mdogo ni milioni 8. Sasa utaniambiaje kwamba hawezi kupata matokeo mundani? Haiwezekani. Kwa hiyo usitulinganishe na timu ambayo wanapata mshahara kuanzia 300,000, mchezaji mkubwa kabisa anapata 1,800,000. Usitulinganishe bro. Sisi sasa hivi tunapiga mahesabu makubwa ambapo tutahitaji kujipima kifua na Mamelodi, Casablanca, sijui kina nani au ndo tunahitaji kukutana nao. Unatutajia Simba bro, umeiko. Hebu nikuombe kwanza kabla, samani mwandishi.
Wanasema mmepiga bomu mochwari.
Kabla hatujaendelea, omba radhi kwanza. Wewe kuleta hilo swali kwangu, niombe radhi.
Hilo ni swali wanazungumza mashabiki wa Yanga.
Niombe radhi kuongelea kwamba huyo ningempata.
Shabiki wa Yanga amesema tunataka tuwanyoshe wa Simba wanajifanya wababe, tuwakutane nao.
Ningempata.
Wanasema swali lilikuwa hivi.
Atajifanya mbabe kwa nani?
Walikuwa wanasema mmepiga bomu mochwari.
Kwa nani atajifanya wapi kuli?
Nyinyi mmepiga bomu mochwari.
Hapa tuko Muhimbili.
Yaani hawa Zalan mmepiga mochwari kwamba timu mbovu.
Hapa ni Muhimbili. Hapa ni Muhimbili.
Walikuwa wanasema Zalan timu mbovu.
Hapa ni Muhimbili, Monchwari iko Muhimbili. Hapa ni Muhimbili.
Hapa sio Muhimbili.
Hawa ni mabingwa kule kwao.
Sudan.
Unasemaje Monchwari? Hawa ni mabingwa, tumecheza na mabingwa wenzetu. Hakuna fala kwenye haya mashindano bro. Umenielewa vizuri? Unataka kuniambia kwamba wote walikuwa wamekufa humo ndani, kwamba hapo Monchwari hapo ni Monchwari?
Akili kuna mashabiki wa Yanga.
Haiwezekani. Ni uwezo mkubwa, tumewazidi kila kitu, kama ni wachezaji wazuri, kama ni kila idara tumewazidi, alafu tushindwe kupata magoli 8 au 9 hapa.
Akili hapo hapo kuna mashabiki wa Yanga wakitoka nje wanaanza kusema hii mechi kwa tushinde 9, tushinde 10, tushinde.
Haiwezekani bro.
Ina maana gani hii? Ina maana kuna nafasi wanaiona.
Kwanza sio 9 tu. Sio 9 tu. Mechi hizi tulikuwa tunahitaji mpaka sasa hivi tungekuwa tunahesabu hata goli 38.
Kiwango cha chini 38. Lakini Mwenyezi Mungu, of course, naongelea hivyo kwa sababu investment kubwa imefanyika, imetumika, pesa nyingi, mabilioni yametumika kuwaleta wachezaji hao na waona.
Mnawafunga mabingwa wenzenu 38 inakuwa.
Kwa sasa kwa kuwa mabilioni yametumika, ni lazima uje jimwambafai kwamba kwanza niombe radhi kwa mashabiki, kwa niaba ya wachezaji tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba wa goli 9 ndani ya mechi mbili. Tunaomba sana radhi, naamini hawatarudia kufunga tu goli 9, yani hawatarudia. Naamini kabisa mechi inayokuja ya kimataifa kuna mtu atakuja kula 16 hapa.
Akili, katika wakati bora sana wa Yanga katika misimu ya hivi karibuni, huu ni tukasema ni miongoni mwa ile misimu bora sana kwa Yanga, lakini bado hatuoni uwanja ukijazwa na mashabiki wa Yanga.
Yeah.
Kuna tatizo mahala katika klabu ya Yanga?
Oh, sawa. Asante kwa swali nzuri na swali ambalo mimi binafsi ninajiuliza sana maswali mengi. Kwa nini hapa Dar hatujazi uwanja? Ni kwa nini mashabiki wa hapa Dar hawaji kusapoti timu ambayo inatupatia furaha? Inaniuma na inanihuzunisha sana, kwa sababu sasa hivi timu ina kila kitu, wachezaji wazuri, wanapata mishahara safi, hatuna stress. Unakuja hapa ukiwa na uhakika. Zamani tulikuwa tunaogopa kuja kwa sababu tulikuwa tunajua huko tunakwenda kuumia, yani tulikuwa hatuna uhakika. Safari hii tuna uhakika. Kwa nini mashabiki wenzetu hamjitokezi? Basi niwaombe, mechi inayokuja tujitokeze kwa wingi, tuje tusapoti timu yetu, tuhakikishe namna ambavyo Mayele tena atachukua mpira wa CAF. Kwa mashabiki wenzetu, si kwamba pengine ni raha zimewazidia, wanaamua tu kuona mimi nikienda kule labda naweza nikaenda kuzimia na kwa furaha. Unajua furaha nayo inazidi, afu unakuta mtu anadondoka, kumbe kafurahi zaidi. Labda ni hivyo, lakini niwaombe mechi inayokuja msiweze kukaa nyumbani, njooni tukutane hapa tumwagilizie moyo.
Zile takwimu za kusema kwamba katika mashabiki 10, 7 ni Simba ndo tunayoiona humu uwanjani labda.
Bro, hivi hauna vitu vingine vya kuongelea? Mimi nifikiri labda ungesema katika 10 7 ni Zalan. At least kwa sababu tumecheza na Zalan. Sasa hiyo Simba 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 Simba. Simba imetoka wapi bro?
Saba Zalan.
7 Zalan of course.
Afisa habari wa klabu ya Yanga ni jambo ambalo pia wananchi wanaamini mngekuwa mshampata bosi wenu wa habari labda angesaidia kwenye hamasa kuelekea kwenye michezo kama hii. Vipi wewe kwenye nafasi hii unaweza kutoa ushauri gani kwa klabu?
Mimi binafsi ni kweli mechi hii tungekuwa na mhamasishaji kiukweli na afisa habari kiukweli tungeweza kupata watu wengi sana, kwa sababu hivi vitu vinahitaji hamasa. So kwa kuwa ni hivyo, mimi nawapongeza sana viongozi ambao hawataki kukurupuka kutuletea mtu ambaye hatokuwa sahihi kwetu, na nawaomba waendelee kutulia mpaka watakapopata majibu sahihi, mpaka watakapopata afisa habari ambaye ataweza kufiti hiyo nafasi. Bro, kuhamasisha watu milioni karibia 40 sio jambo dogo, na inahitaji mtu ambaye ana weledi, inahitaji mtu ambaye amesoma, inahitaji mtu ambaye anaifahamu Yanga vizuri. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo viongozi waendelee kutuliza vichwa vyao na watulie kabisa na akili zao ziwe zimekaa safi kabisa, ili waweze kufanya maamuzi sahihi kuweza kutuletea afisa habari ambaye atakuja na tukamuelewa na tukaona kazi yake. Of course hiyo ni kitu ambayo tunaitamani, lakini hatutaki tuwatie pressure afu watuletee ngoma ambayo hatutaielewa. Nashukuru sana.